Wanafunzi watahiniwa wa darasa la 8 watajua mbivu na mbichi ya mtihani wa KCPE kabla ya mwisho wa mwezi huu. Zimekuwa siku tatu za kujitahidi na kujikakamua kwa watahiniwa zaidi ya milioni 1.2 ambao kalenda yao ya elimu ilivurugwa na janga la COVID-19. Ni mtihani ambao pia uligubikwa na wingu la machafuko, huku watahiniwa katika shule mbili eneo la Mchongoi wakifanya mtihani hiyo huku majambazi wakirindima risasi. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa shughuli ya kusahihisha mtihani tayari imeanza, huku akiwahakikishia wanafunzi kuwa shughuli hiyo itafanywa kwa viwango vya juu.
We have had a very smooth ride with the exception of a few cases. But like I said earlier, that we are not going to laugh with anybody that dares. And I think right now we have basically about 3 cases to report about.
Aidha, Waziri Magoha amesema kuwa visa tatu vya udanganyifu vimeshuhudiwa kutoka kaunti ya Marsabit, Trans Nzoia na Turkana. Washukiwa tayari wametiwa mbaroni.
Abrasa Academy is in Marsabit, in Sololo sub-county in Marsabit. And the center manager there, called Mr. Nyaroso, took an image of the paper and dispatched it to others, and he has now been arrested and is in police custody. And we are not going to have mercy with him because he had a choice to do that. Yesterday in Turkana, at Kadugili Primary School, Alex Wanyama, TSC 865034, was also found with a cell phone with prepared answer sheets. And he is also in custody as we speak. And then we have Naisambu Primary School in Kiminini, where there was an incident which we are still investigating.
Vilevile Magoha amesisitiza kuwa wako macho katika maeneo yanayokisiwa kuwa na ongezeko mkubwa wa udanganyifu huku mtihani wa KCSE ukiendelea. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.